Asante sana kuweza kuchukua nafasi yako kila time unapofanya kazi kama hii, kufuatilizia baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia. Leo nina vitu vichache sana. Kitu cha kwanza, the kind of leadership that most of the people yearn to see, ama ule uongozi ambao watu wanatamani zaidi kuuona katika viongozi wale ambao wamewapatia nafasi. Kuna vile ambavyo watu huketi hivi na kusema kuwa laiti kiongozi fulani ama mtu fulani yule ambaye tumempatia nafasi kuweza kutuongoza katika mambo fulani, ama katika huu mkoa wetu, ama katika hii wizara yetu, tungekuwa na these qualities ndani ya yule governor ama katika yule MCA, tungekuwa tuko sawa. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wameyatamani. So the kind of a leader that people want ni yule kiongozi ambaye atachukua nafasi ya kwanza mwanzo kutetea wale watu ambao wamempatia nafasi. Pili, kuhakikisha amekazana wale watu wapate vile vitu ambavyo vyafaa kuwa the first priority kwa mwananchi yote yule, kama vile elimu, vitu kama vile maji. Unapata there are some places watu wanakimbizana mambo ambayo si muhimu sana, lakini vitu kama maji hawana. Vitu kama vile healthcare, good healthcare, not just healthcare. You may find that in this particular region we have a dispensary, lakini hiyo dispensary haina hata dawa. Kuna madaktari ambao hutumwa mahali lakini wakaenda kuketi tu kwa sababu hakuna hata vifaa katika yale maeneo. So the kind of a leader that African countries seek is that leader who is ready to fight for the rights of the people, and someone who is ready to fight that these people get things that are termed as basic needs, vile vitu ambavyo watu wanahitaji kwa haraka sana, vile vitu ambavyo ni vya umuhimu sana. That is why I want to take this opportunity and laud Jokate Mwegelo kutoka Tanzania. I admire the way she has been leading. I admire the way she has been conducting her business. You know? Na nikaona akieleza vile ambavyo alifika katika ofisi za TANESCO. I think TANESCO ndo wanahusiana na mambo ya umeme pale Tanzania. Vile ambavyo aliweza kuwaita wale ambao ni wahusika mpaka manager, and he asked them to account. Akauliza kwa nini wananchi wanalalamika hawana umeme, why is it that hawajapata control numbers? Na akaenda ndani kabisa, kwa sababu alikuwa ni information that these people have been asking for bribe. Na akasema watu wako ndani wakajitafakari huko kama wako tayari kutumikia wananchi ambao walimpa nafasi rais kuboresha maisha yao. Akasema kuwa before the day ends, wale ambao watakaobaki, make sure you go ensure these people get light in their houses, na nipewe taarifa kwa maandishi that it has happened. These are the kind of leaders that we want. These are the kind of leaders that Africa yearns to see. Watu ambao watafika na kutatua shida za wananchi, huko ndo kumpa mwananchi haki yake. So I want to laud this young lady because she is young. I know she is older than me, but I laud her because licha kuwa yeye ni mtu ambaye ana umri mdogo, amepiku wengi wa viongozi ambao wamekuwa katika uongozi kwa kipindi kirefu sana. May the Lord continue gracing you, kwa sababu kitu kimoja ambacho nimependa na mwanadada ni kwa kuwa anamcha Mungu. So congratulations my sister, and continue that way. Wewe ni mtu mkubwa sana, na sijui kwa nini nawaza hivi, but I see you becoming the first female president in Tanzania. Na Mungu ahakikisha hayo maneno yamekuwa ya kweli, kwa sababu nahisi kuwa you got what it takes kulingana na vile ambavyo unafanya kazi yako. Nimefuatilizia jinsi vile umekuwa katika kongamano tofauti tofauti. Leo nimekuwa nikipitia tu zile places umekuwa na vile ambavyo unaongea na ukakamavu na vile ambavyo unahakikisha kuwa kweli inafanyika kwa wananchi ambao wamewapa nyinyi viongozi nafasi. How I wish tupate viongozi ambao watajituma kumpa mwananchi haki yake kama wewe. Safi, sijui maoni yako ni yapi leo mtazamaji. Kuna vitu vingine vile ambavyo nimekuwa nikifuatilizia, vile ambavyo Uganda pengine mambo yanavyoendelea. Nikaona upigaji wa kura umekuwa mzuri tangia asubuhi. The exercise has been okay, despite the fact that kumekuwa na kutana off kwa mitandao. Kwa hivyo Pengine kuna baadhi ya mambo ambayo pengine hatujaweza kuyapata ama kuna vitu ambavyo hatujaweza kujua. Tunasema kuwa sisi ni nchi jirani. We want to take this opportunity kusema kuwa Mungu atawalinda. What we want is a free and a fair election. At the end of the day, whoever wins, that will be the choice of the majority. That is what I want to believe. And I pray that at the end of the day, mtapata kile ambacho ni haki yenu. All right, thank you for taking your time to watch this. Have a good day.